Yenyewe ananiambia tubebe tusongeze huku, nikamwambia sasa hiyo mimi siwezi. Tayari mimi sina nguvu. Na maisha ya huyu mtoto ilikuwa yana challenges zake, ambapo Mungu ndio ako na sababu hizo. Na sisi wakati mama zetu walikufa, maisha ilibadilika kidogo, lakini si ati kwa sababu hatukuwa na baba. Baba alikuwa, lakini hangekuwa na uwezo wa kudili na mambo hayo, maanake yeye aliishi Nairobi. Yeye alienda kutafuta ili sisi tuwe na maisha mzuri. Alikuwa anatuma chakula, hata school fees. Mimi si atumpigie simu mara mbili. Ukishamwambia baba nataka school fees, basi anakwambia nitume kwa namba gani? Ya mwalimu ama nitume kwa Bukaya? Ukishamwambia hivyo, yeye anatuma pesa, unaingia shule. Hakuwa na mambo mengine ati useme ati baba ni mbaya. Hapana. Baba ni mtu muungwana kabisa. Aling'ang'ana na kila mtu. Alijaribu ili asome, challenge zikakataa. Akajaribu mimi nisome. Sasa uzuri wangu mimi nilikuwa mgaidi kidogo. Ugaidi ndio ilisaidia kidogo. Lakini ningekuwa tu mtu nimeangalia chini, mimi ningewajua kwa barabara. Niliwacha wacha kwa mara kadhaa. Nikasoma shule mingi, karibu shule 5. Nikasoma Sabane Polytechnic, mimi ndio huyo nikarudi Busali Secondary School. Mimi ndio huyo nakuja Chabugere, namalizia Chabugere. Lakini baba alikuwa analipa school fees hizo zote mpaka nikaenda Sigalagala. Nikaenda mpaka Lutego. Baba alilipa school fees hizo zote. Kwa hivyo huyo ni baba wa maana kabisa. Siwezi mkosea heshima hata siku moja. Sasa ile kitu iko maisha ya mtoto huyu, ubaya wake, mimi mwenyewe nilikuwa namwambia hivi, ukiwa na kesi yoyote nione, lakini wewe utakuja usikie tu Elvis alikuwa mahali fulani akalala kwa mti, hapo kuja kusoma. Then nikaona labda ananiogopa, nikamwambia vizuri, sasa kama uko na shida enda kwa Bukaya. Elvis hakuwahi fanya mambo hayo. Nikamwambia enda kwetu huko basi Magani. Hakuwahi fanya mambo hayo. Yeye ni mtu alikuwa yani apende, yani sijui ni style gani yenye tunaweza tumia. Yeye alikuwa tu mtu anataka, yani anafanya kitu yenye anataka. Lakini mimi nilikuwa mgaidi, ukisema uninyime chakula, huwezi bwana. Nakuachia chakula yako. Sasa umeninyima chakula, mimi nimeenda kwa Bukaya. Wananiuliza Agesa nini mbaya? Nimenyamaza. Sijibu. Wananipea ugali mimi nakula. Alafu mimi naenda nalala. Nikifika mahali nione sasa nimesumbua Bukaya sana, mimi naenda kwa Fanuel. Wakina Brayo walikuwa huko, mimi naenda huko kama ni saa 10 hivi, mimi tunaanza kupiga story. Niko na shida lakini sisemi. Lakini saa ya ugali, si mimi naingia tu nakula. Na nashukuru tena Madam Judy hakuwahi complain nisikie mahali ati Agesa alikula ugali ya mtu. Kuna tu mtu mmoja nilienda kwake nikakunywa strong tea. Akasema huyo mtoto wako mbaya. Huyo nilitoroka, sikuwahi rudi huko tena. Sasa mimi nilikuwa na maugali zangu zenye nazijua vizuri sana. Kwa sababu huko kwetu ilikuwa mbali. Na mama Gladys jinsi Sheila amesema, kweli mama amenipigania kwa maisha yangu. Tena Bukaya amenipigania kwa maisha yangu. Yeye alinifunza kazi na akaniambia wewe uendelee na kazi zaidi. Tena niulize kitu. Sijaiona ati Bukaya ananiuliza kitu. In fact mimi ndio huwa naenda kwake namwambia nimekwama hapa, saidia mimi. Na ananisaidia. Akiwa na kazi hapo na kazi mingi busy, anasema kazi aende piga piga hiyo vitu bwana. Mimi naenda, ananipa kazi. Alinifunza kazi, ananisaidia pesa nikitaka na bado ananipa kazi. Alikuwa mtu wa heshima zake. Na sikuwahi sikia hata siku moja kesi ya ugali wake. Na kunywa chai huko, lunch na kula huko kila siku. Na mzee alituma chakula tena cha pesa mingi, si ati chakula cha pimia watoto chakula. Alituma chakula cha pesa mingi sana. Alituma school fees. Alinunua nguo. Lakini mambo ya dunia Ndio ilifanya tumefika mahali tumefikia sasa. Na huyu mzee venye mtu alisema, mama Gladys wa Msalala venye alisema, huyo tulikuwa tukiwa na shida kwa boma yetu hata huko ng'ambo ama kwa Femi na huko. Huyo akiingia shida zote zimeisha. Si ati nini? Si ati tafadhali. Anauliza mko na sanduku? Wanasema ai bwana sisi hatuna sanduku. Baba anatoa. Moja nimelipa. Baba analipa moja. Kila kitu baba alikuwa anafanya. Mpaka anakuja anafanya mpaka makumbusho ya Irawiya, kila kitu. Na heshima zote. Wakati shosho yetu wa ng'ambo alikufa, baba alikuja. Mko na sanduku? Mko na bili ya hiyo vitu yote baba alikuwa anakilia. Was a very special father. Tena baba mwenye heshima zake. Kanura no wala muda ati njomu akutile mundala nyako wala yo adama ngana kanina njomu. Very good father. So maisha ya jamaa huyu hata mimi nilidhani angekufa kitambo. Lakini ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Hata wakati mwingine anafikanga mahali anakuja kwa duka yangu hapo na anaambia shemeji yake, nimepata pesa fulani niwekee. Yeye ako na kitabu yake, shemeji yake, shemeji yangu, bibi yangu naye ako na kitabu yenye wanarekodi, akiongeza anafanya. Akikuja kuchukua kitu wana minus. Alikuwa mtu mzuri sana. Kwa hivyo mimi nilifika mahali nikaona huyu mtoto ni mwerevu sana. Ukiwa na ndugu yako kama huyu inamaanisha hapa mbeleni tutakuwa na maisha sawa. Lakini sasa Mungu ako na sababu zake. So wakati mimi nilisikia Elvis amekufa, sasa nilisema sasa nitafanya namna gani? Mimi sasa kwisha. Lakini kizuri ni kuwa rafiki wa kanisa. Ukiwa rafiki wa kanisa maneno yote inakuwa imeisha. Kanisa muhimu. Kwa sababu mimi hata wakati nilikuwa nateseka kidogo, kanisa niliingia. Ile huyo alifunza watoto wake kanisa. Hata baba alikuwa anashiriki Woodley pia jijini Nairobi. Hiyo kanisa ilimtambua vibaya sana. Hata alikuwa na win prize ya kulipa fungu la kumi mzuri. Hata baba alikuwa analipia shosho yetu fungu la kumi mpaka kifo cha shosho yetu. Sasa huyo ni mtu wa kanisa. Ni mambo tu ya dunia kidogo kidogo inajaribu kumchallenge. Lakini mimi niko sure matanga haya iko na sababu yake. Labda baba sasa tutaungana, atajua hasa huyu ni hawa watoto, ajue huyu la ulama huyu ulama kwa mfano leo mtu yeye ndio muda afana mdogi wa hawa kala kona kwa ndio labda hapo na challenge zake. Uboende akesa bena kaduka yo ila ni shosi bado hiyo bado ni ndizo mbindu ndakwa kande watu watakuseka wabone njo mwenyewe ni mwana mjinga. Sasa tunavumiliana tu pole pole, na baba ni mtu bado anajua kutafuta. Anakuja kunywa wala kume ama ni kulima kanisi ng'ombe. Yeye si ati mtu unaweza sema ati wala ati bana mimi baba siku zote. Baba anajua kutafuta bado. Baba analima shamba zake zote mbili mwenyewe. Sasa ukiona mtu anaongea mambo kama hayo, basi huyo ni mtu amepungukiwa na akili. Na ukiona mambo iko kwa jirani, usicheke sana, kwa sababu hujui hiyo maisha iliingia hivyo kwa sababu gani. Na kila mtu unaweza fika mahali utamani useme nataka nikuwe tu na bibi mmoja, nizae naye watoto, sitaki mambo ya machallenge. Na bibi anakufa, na kama wewe bado ni kijana utafanya namna gani? Sasa wakati unaoa unaona challenge zimeanza kuingia, unasema sasa nikifukuza huyu tena nafaa nitafute watatu. Sasa unavumilia tu na yeye. Anakusumbua, anasumbua watoto, inabidi uvumilie. Ukifukuza tena unapata mwingine tena, akuja asumbue watoto wa kwanza tena asumbue wa pili. Ona ile maisha inakuja sasa. It is not mtoto huyu hakuteseka kwa sababu ya baba. Hapana. Baba muungwana sana. Mambo tu ya dunia. Then nilikuwa naambia wakati nilikuwa huko nikaona sasa jamaa huyu amekufa. Niliona sasa mimi ndo nitakufa next. Na lakini kitu mzuri pia kando na kuwa rafiki wa kanisa, kanisa hili imetembea na mimi vizuri sana, naipenda. Hata fungu la 10 naona nijinyime niongeze hapo sasa. Sasa fungu la 10 nitaongeza. Huyu Pastor Chanzu rafiki yangu mkubwa. Huyo hata mimi napenda yeye. Hata mimi naongea na Obasia, usimpee transfer bwana, mtu asikuja kudanganya ati oh nini na nini na nini bwana. Kuja hata uliza mimi. Mimi bwana naongea na wewe.
Mtu asikudanganya ati wewe amefanya hivi siasa za hapa na pale. Wacha huyu jamaa tukae naye kidogo, arekebishe kitu fulani huku Guluma. Then mimi mwenyewe najua kujipanga na mambo ya marafiki. Najua kujipanga na mambo ya vyama. Mimi nalipa chama, nalipia mzee, nalipa fungu la 10, nalipia mzee, sijairuka. Watu ukiuliza kanisa record ziko. Siwezi kosa kulipia mzee fungu la 10. Yeye ni kutafuta tu nafasi aingie kanisa, lakini fungu la 10 lake liko pale. Hiyo sio mambo ya kuficha. Family anajua, Pastor Chanzo anajua. Na make sure nimefanya nini? Nimemlipia. Sasa mtu hawezi kusema ati Agesa na babake wamekosana. Wamekosana namna gani? Ulipia mtu fungu la 10 una mmekosana? Kwa hivyo nikimalizia nataka niseme kweli ndugu yangu aliteseka sana. Mtuombee maisha kama hayo yasirudie katika jamii yetu. Jambo hiyo nimemwachilia polepole. Nikajaribu kufanya hata research huku nje, labda alikuwa na msichana, anaweza kuwa labda alikuwa mjamzito, sijasikia kesi yoyote. Sasa imebidi nimebaki peke yangu sasa. Kufikia sasa hivi nimeona nimebaki peke yangu. Labda kama kuna mtu huko anaogopa na anajua Elvis hapo na mambo ya Elvis akuja aseme. Kwa hiyo mimi namalizia, nashukuru kanisa, nashukuru vyama, nashukuru marafiki. Hata ule rafiki nilikuwa najengea nyumba wakati Elvis anakufa, naenda tu kwake hivi wiki moja na ndio Elvis anakufa, na huyo jamaa ndiye anasimamia sasa mambo ya kuchimba migodi huko Idaho. Kama angekuwa yeye pia hatungefika hapa. Sasa mimi siko peke yangu. Nimeoa. Na ako wapi? Akikuja hivyo nilioa yeye. Niko na watoto wawili. Watoto wao wako wapi bwana? Kasoa na Nyarauya kujeni. Hawakuji?